Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.
Hali ya usafiri wa treni tangu tarehe 12 imekuwa na changamoto, huku chanzo cha changamoto hizo ni kutokana na kuharibiwa kwa miundombinu ya reli baada ya mvua kubwa kunyesha huko mkoani Dodoma. Wasafiri waliotakiwa kusafiri mnamo tarehe 12 siku ya Jumapili na tarehe 14 wameshindwa kuendelea na safari baada ya tatizo hilo. Kutokana na hali hiyo, kampuni ya reli Tanzania imeomba radhi wananchi huku akirudisha nauli zao ili watafute usafiri mwingine, ingawa wananchi hao wameonekana kutoridhika kwa lengo, kwani lengo halikutimia.
Nikuja kwa ajili ya usafiri kwa ajili ya kuelekea Tabora Igaula, ila sasa kutokana na njia imeharibika, station master hapa ametuambia kwamba turudishiwe hela zetu. Kwa hiyo nishachukua nauli yangu ambayo ilibidi nisafiri. Kwa hiyo sasa nitatumia tu njia nyingine mbadala, aidha nipande basi au nigailishe safari.
Mimi lengo langu nilikuwa nimekuja kuulizia usafiri kwa sababu nilitaraji niondoke siku ya Ijumaa, lakini kwa bahati nzuri walivyonielekeza hapa wameniambia kwamba usafiri kwa kweli sasa hivi kuanzia hapa Dar es Salaam kwenda huko mikoani haupo, labda nije nichukue tiketi labda kuanzia kesho au kesho kutwa ya kuanzia Dodoma kwenda huko mbele, lakini hapa inabidi nitumie usafiri wa mabasi kutoka hapa kwenda mpaka Dodoma.
Nilikuja hapo kwa lengo la kukata tiketi, lakini nilipofika nimeongea na mtoa huduma, ameniambia kwamba tiketi hawakati kwa sababu usafiri mbovu ambao uliopo kwa sasa, na ameniambia kwamba tiketi wataanza kukata kesho za kutokea Dodoma kuelekea ninapoenda mimi, na ameniambia ili kutoka hapa mpaka Dodoma inabidi ujitegemee usafiri, kuamka saa 12 asubuhi kwenda Dodoma, halafu jioni unaunganisha.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 4778 69 au 0715 3407 49 na 0655 05 332 32 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.